Sema kitu ya kukaa kwa nyumba ni nini? Ati ni sufuria. Nimeona niko katika mambo ya ukulima. Wengine wanasema ati oh, kifaru unavimba, ati oh, sijui nini. Ni mambo ya agriculture. Hata wanasemanga ati hii vitu mnafanya kwa maisha zinakusaidianga nini? I did agriculture. Back then it was in 1960. Huko sehemu za Mumias, St. Peter's Mumias. Akina Alex Chamwada can verify and attest that I was their classmate. Nikiwaambia mimi si Gen Z, mimi si Gen Z. Lakini mimi ni Gen Z. Mwaka wa 1980, those days back then St. Peter's Mumias High School. Ni mambo ya agriculture, so I'm trying to apply. Inaitwa application. Semanga ati hizi vitu zenye tunasoma huwa zinatusaidia nini kwa maisha? Angalau nipande maharage. Nipande avocado. Nataka niweke ka avocado. Pia nataka nipande ukiangalia ukimulika mulika huko director waonyeshe, nataka niongeze hizi vitu. Vitu kama hizo ni nzuri sana ukuwe nazo kwa boma. Yes, na mambo kadha wa kadha. Nataka pia nichanganye niweke tumahindi. Unajua pia sehemu za Western lazima uweke mambo ya mahindi. Mahindi is very important. Unakuwa na chakula kwa boma, au sio? Yes, unajua ni mambo ya economy. Economy it has pushed us to this far. There are no jobs. Sasa imebidi niingie mambo ya upanzi. Ati mimi si farmer. Ngoja sijavaa zile tools, but I think I'm very suitable for this job. Sasa wale wenye wanataka agricultural, wanataka niwapatie mawaidha. They can contact me there at Kifaru TV. Kuna namba zangu hapo zitapita hapo chini kwa screens, you will see them. Yes, you contact me for agriculture purposes. Tunapanda hata ukitaka maybe kuweka mimea kadha kadha na kuonyesha jinsi ya kutengeneza seed beds. Vitu kama hivyo ni vitu ya kufunzana. Nasemanga ukikuwa na information, at least try to share with others. Don't hold on that information. Inaweza saidia sana pali pakubwa. Unapata watu wanasongesha mambo zao. Wanasema at least Kifaru alinionyesha jinsi ya kupanda napier grass. Unajua pia watu wanasemanga ati napier grass unarusha rusha tu hivi na hivi. By then my project was planting a napier grass on some piece of land. Hiyo ilikuwa project ya high school. Sasa ndo nikasema there are so many, kuna ways, yani the agricultural way, the 1 meter apart, other things, na kuweka fertilizer, kuna top dressing, na mambo kama hiyo. Ukiona nyuma yangu hapo moto imechemuka. Mambo imechemuka. Ukisikia mambo imechemuka, ukiona moshi inatoka hivi, jua mambo imechemuka. Yes. Sasa back to you director. Director amesema mzidi kusupport this channel for the growth and betterment of the society, kwa sababu mambo mingi inaongelewa hapa sio mambo ya health wise, mambo ya ajira, creation of jobs, mambo ya counseling, guiding and counseling, so many things. The youth, we are undergoing a lot of so many things, so it's better we share. Sisi kama youth, ati wakati youth tunaungana, greater things happen, au sio? Yes, till I see you again, make sure you subscribe, like, share, and don't forget to comment for more information, au sio? Ati kwa nini nini?